Mwandishi, mimi naitwa Jesca Mixon Moto, nilitia nia na pia nimepata bahati kutoka Taifa, Chama cha Mapinduzi, nimeteuliwa sasa katika wale watatu bora kugombea nafasi ya udiwani kata. Ninachotamani, kama nilivyojibu maswali yangu, mimi huwa sipendi kuongea sana, napenda niende nikafanye kazi kwa vitendo. Kwa vitendo kwa namna gani? Kwanza kipaumbele changu kikubwa ni nini? Ni miundombinu. Buyuni tunateseka sana. Mimi mwenyewe ni mdau wa maendeleo ambaye nimeshafanya mengi sana kwa ajili ya barabara kwa kule ninapoishi. Kwa hiyo kipaumbele changu kupitia serikali kuu kata, nitafanya hilo katika miundombinu. Lakini vile vile kuna zile 10% za wamama kama unavyoelewa. Nitahakikisha kwa chochote ambacho kinatoka kwa ajili ya 10% na mikopo kwa vijana, mama, yani jumla ya wote kata ya Buyuni wanapata bila ubadhirifu wa aina yoyote. Tatu, vijana ni nguvu ya taifa. Ninahakikisha kuambia leo ahadi yangu kwa vijana ni kwamba watapata fursa za kimafunzo ili wajue wanajikwamua vipi katika uchumi. Hilo ndio langu kubwa. Na vile vile vijana hawa tunaweza tukawatengenezea, na ndoto nitengeneze taasisi ambayo itawatumia vijana hawa katika ukatili wa kijinsia kupinga, kwa sababu mimi ni mdau ambaye napinga ukatili wa kijinsia, tena hususan kwa watoto na wanawake. Sema maneno kidogo, kazi iendelee. Mimi sina maneno wala porojo, kazi kazi, utu na kazi, tunasonga mbele.
Tarehe 4 unaahidi nini wana wajumbe?
Asante. Tarehe 4 sina cha kuahidi zaidi ya kusema ninatosha, ndio maana nilithubutu, naomba kura zao. Asante.